Ripoti ya uchunguzi wa maiti ya mfungwa Simon Nguru Gitahi aliyefariki katika gereza la Naivasha inaonyesha kuwa mfungwa huyo huenda aliuawa kutokana na kuteswa gerezani.
Ripoti hiyo imetofautiana na kauli ya maafisa wa polisi ambao walidai kuwa Gitahi alifariki kutokana na pumu. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, mwili wa mwenda zake ulikuwa na majeraha katika sehemu tofauti tofauti za mwili wake.
Tupate hayo na mengine mengi katika mkusanyiko wa matukio majimboni.
Kifo cha mfungwa Simon Nguru Gitahi huenda kilitokana na kuteswa gerezani. Ripoti ya uchunguzi wa maiti iliyotolewa na mkaguzi wa maiti wa serikali Titus Ndulungu ilionyesha kwamba mwili wa marehemu ulikuwa na alama zilizoashiria kwamba alipigwa kwa kifaa butu. Ripoti hiyo imekinzana na kauli ya awali ya maafisa wa gereza ambao walidai kuwa Gitahi alifariki kutokana na ugonjwa wa pumu. Familia ya marehemu imesema kuwa itakwenda mahakamani kutafuta haki baada ya mazishi.
Amechinjwa tukiwa hapo. Unaona hii, unaona iko na kasoro, maini iko na kasoro, figo ilikuwa na kasoro. Kwa hivyo vitu ya tumbo yote ilikuwa imeumia.
Wanafunzi wa shule ya upili ya Uriri, kaunti ya Migori, wamelazimika kulala nje baada ya mkasa wa kuchoma bweni lao. Inadaiwa kuwa wanafunzi waliteketeza bweni lao kutokana na wanafunzi hao kutopewa ruhusa ya kutazama mechi ya kwanza ya Harambee Stars katika mchuano wa kombe la bara Afrika ilipokuwa inacheza na Algeria. Wazazi wa shule hiyo wanasema kuwa mkasa huo ulitokana na kesi za utovu wa nidhamu na kutoelewana kati ya walimu na wanafunzi. Aidha, wamewalaumu wanaosimamia usajili wa watoto katika shule hiyo kwa ufisadi. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amewatahadharisha kuwachukulia hatua walimu watakaoshindwa kuzuia matukio ya utovu wa nidhamu shuleni. Pendekezo la waziri wa fedha Henry Rotich kwa wahudumu wa bodaboda wakigharamia bima za kuwalinda pamoja na wateja wao limeendelea kuibua hisia kutoka kwa wadau. Wahudumu wa bodaboda kutoka kaunti ya Busia wamemtaka waziri wa fedha nchini Henry Rotich kuandaa mazungumzo ya umma kuhusu pendekezo hilo alilotoa wakati wa bajeti. Akizungumza na wanahabari baada ya kuhudhuria hafla ya uzinduzi wa pikipiki mpya mjini Busia, mwenyekiti wa wahudumu hao Kennedy Kibet amelirai bunge la kitaifa kuingilia kati. Wahudumu wa bodaboda hata hivyo wametakiwa kuzingatia sheria za trafiki ili kuepuka ajali. Shughuli za kibiashara zilisitishwa kwa muda katika eneo la Kamkunji, huku wachuuzi na wabunge kadhaa kutoka kaunti ya Nairobi wakiandamana kupinga biashara rejareja inayofanywa na raia wa kigeni. Wakiongozwa na mbunge wa Starehe Charles Njagua, wabunge hao na wachuuzi walitembea hadi kituo cha polisi cha Kamkunji na kuwalaumu baadhi ya maafisa wa polisi kwa kile walichodai ni kulindwa kwa raia hao wa kigeni, hasa kutoka China. Wabunge hao wanashikilia kuwa Waziri Fred Matiang'i anastahili kuendeleza kamata kamata dhidi ya wageni hao ambao shughuli zao za kibiashara zimeongezeka ingawa kinyume na sheria.
Ukiangalia zile magari zinauzwa hapa Nairobi, Wapakistani wamechukua hiyo biashara. Ukiangalia huku Nyamakima, Gikomba na area zingine, wa Chinese wamechukua hizo biashara. Ukiangalia masoko zetu, wa Tanzania na wa Uganda wamechukua biashara zetu. Sasa sisi tumesema enough is enough.
Na katika kaunti ya Kiambu, vikundi vya kucheza ngoma za kitamaduni wameitaka serikali ya kaunti kutambua talanta zao, kwani hilo ndio tegemeo lao la kujikimu. Wakizungumza katika mashindano ya tamasha kuwaleta makundi ya kucheza ngoma za kitamaduni, wamedai kuwa ngoma zao hutumika sana hasa kuwatumbuiza viongozi wakati wa sikukuu za kitaifa, lakini wao hawafaidiki kivyovyote. Vilevile wameitaka serikali ya kaunti kuwajengea sehemu ambayo watakuwa wanafanya kazi zao za utunzi wa nyimbo na pia kucheza. Halima Gongo, NTV.